Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki kubwa sana kwa wapenzi wa mpira kwa nchini Tanzania, kwa maana ya Simba walikuwa na jambo lao, lakini pia Yanga walikuwa na jambo lao. Ilikuwa ni Simba Day pamoja na Mwananchi Day, na mengi yalifanyika kwa maana ya Simba walijiandaa walivyoweza na Yanga walijiandaa walivyoweza, lakini kwa upande wa Yanga walikuwa na performance kubwa sana ya wasanii, huku Harmonize akiwa ni moja kati ya wasanii ambao walipangwa kuperform na waliperform actually kwenye hiyo siku. Lakini nimemtaja Harmonize kwa sababu alionekana ndo msanii mkubwa kwenye ile lineup, yani kama yeye ndo msanii top top. Sasa Mwijaku bana alikuwa anafuatilia kwa ukaribu sana siku ya wananchi kwa maana ya Mwananchi Day, na yeye ametoa facts zake kwamba alichokiona Harmonize amepungukiwa kwenye hiyo performance yake, na anasema kwamba Harmonize alifanya performance mbovu kabisa, yeye Marioo na Rayvanny, na ametoa facts zake kwa nini anasema ni performance mbovu. Sehemu aliyoona ni nzuri ametoa sifa zake, sehemu ambayo aliona wamefail ametoa sifa, ametoa mapungufu yao pia. So nakuja kukusomea hapa alichokiandika Mwijaku, lakini kumbuka niko na ndugu zangu wanaitwa Goldberg. Hii unapaswa kutumia kama una umri wa miaka 10, I mean juu ya miaka 18, lakini kama una umri wa miaka chini ya 18, you don't have to do that. Ana miaka chini ya 18, no, you don't have to do that. Lakini pia niko na Mtash Motors pamoja na Webline Computers. Back to DC wa Instagram, Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ya Marioo na Harmonize pamoja na Rayvanny na Harmonize, and then akaandika hivi: Fact, rafiki wa kweli atakwambia ukweli zaidi. Harmonize, umepata platform kubwa sana siku ya Mwananchi na una hit song nyingi sana, ila show yako haujaipangilia kabisa. Kulikuwa hakuna coordination ya matukio ya, anasema kulikuwa hakuna coordination ya matukio yako, wapi useme na cloud, wapi useme na cloud yako, wapi uimbe na wapi ucheze na stage. Kiufupi hukujua, haukuwa na mpangilio. Una hit song kubwa sana ya Yanga lakini haujautendea haki wimbo wa Yanga, na hata hit song zako hukuziimba vile ninavyokujua mimi. Shout to Mario, I mean shout to Marioo alivyopanda mlileta chemistry nzuri na ukaanza kuimba na mkaanza kurudi kwenye line, but ghafla mzuka ukakutoka tena mkaanza kuimba uwanjani. Anasema mkaanza kukimbia uwanjani na mkijua wote wawili hamna pumzi kama mimi, mkajikuta mnawalazimisha watu wainue mikono na mkijua wamechoka na heka heka za DJ LB. Shout to Harmonize pale ulipowainua mashabiki na kuwaelekeza kuwasha taa za simu zao, it was huge vibe. But mwisho ukawa hauna mwendelezo nao, ukajikuta unaitaja kuna neno alisemaga Harmonize la Kijamaika, bomb, utamalizia wewe. Anasema ukawa unataja hilo neno bila vibe. Nimechukia namna ulivyoingia. Anasema uliingia kinyonge sana. Sasa sijajua ulitaka kufanyeje, but ulipaswa kujua crowd nzima ilikuwa inakutegemea wewe pale. Anasema ilikuwa inakutegemea wewe pale, ulikuwa na mamlaka wewe na si mtu mwingine. Rayvanny, big creative, umewagusa watu wa hali ya chini na kuwafanya kuwa sehemu ya maisha yako, but na wewe ukaingia mkumbo wa kukimbia uwanjani, ukajikuta unatoka kwenye kuimba kabisa na ukaanza kukimbia. Mwananchi Day iliwapa kila mlichotaka, but mkashindwa kuleta impact na kuifanya show ya Mwananchi kuwa ya hadhi kabisa. All in all, mmejitahidi but poor performance. Hamkuwatendea haki vijana wenu walioujaza uwanja kwa jasho na damu juu yenu. NB Notebook, nimewahi kuwaambia kwamba mbwa mwitu mwindaji lazima awe na makovu ya kutosha, na ukiona mtu anajifanya klasi yake ya juu, wewe hama shule. Mwijaku kamaliza hivyo. Nimeona comments nyingi ila sitapitia, but all in all Mwijaku ametoa neno lake au ametoa facts zake kwa kila alichokiona. So kama una prove wrong, nenda kwa evidence, drop your comment kwamba Mwijaku hapa unachokisema haikuwa hivi, ilikuwa hivi na hivi kwa sababu ya hiki na hiki. Uwanja ni mpana sana na una uhuru na kila sababu ya kuongea kile unachofeel kukiongea. So drop your comment and drop it now, lakini usitukane kwa sababu we don't have to do that. We can do better more than that.
I'm your girl Sarafina Jerry, behind the camera ni Hans Kana.